Pilkapilka za Wakenya kuwahi nyumbani kabla ya masaa ya kafyu kipindi hiki cha masharti ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona na wengine kupatikana wakivunja sheria sio jambo geni. Je, ni nini haswa huchangia kuchelewa kwa Wakenya kipindi hiki? Mwanahabari wetu Saada Hassan analivalia njuga swala hilo.
Majira ni asubuhi katika barabara ya Latema jijini Nairobi. Wafanyabiashara wake kwa waume tayari wameweka wazi bidhaa zao wakitumai kupata wateja angalau wapate hela za kukidhi mahitaji na kufika nyumbani majira ya jioni kabla ya saa ya kafyu. Teresia Modhoni ni mama wa watoto watano na amefanya biashara hii kwa miaka mingi. Hapa ndipo anapokulia kila siku. Homa ya korona ilipoanza na kuathiri biashara, hali ilibadilika, haswa majira ya jioni, wakati ambao biashara ilikuwa inanoga.
Hii masaa ya 6 ndio tunangoja wateja wakuja watununulie, lakini sasa hiyo 6 ndio tunafunga na tunaenda home. Kufika huko kwa stage tena ni kubaya, magari nalipiswa bei kali. Kama jana nimefika Dodola na 300.
Tarehe 12 mwezi Machi, Rais Uhuru Kenyatta aliweka kafyu ili kudhibiti utangamano kuanzia saa 2 jioni mpaka saa 10 asubuhi. Vilevile kaunti 5, Nairobi ikiwemo, zikatajwa kama kaunti zilizo hatari zaidi. Lakini kufuatiliwa kwa sheria hizi imekuwa kizungumkuti kwa baadhi ya Wakenya, wengine wakijipata pabaya, ambulensi hii ikijipata katika vuta ni kuvute hiyo. Teresia alikuwa miongoni mwa Wakenya waliotaabika.
Kufika 36 kulikuwa na jam sana sana, tukasuka. Nilitembea miguu mpaka nini Dunia, nikapata kipikipi inalipisa 300. 300 nikabargain, akanilipisa 200 mpaka 41.
Wasia ulitolewa kwa ajiri kuwaruhusu wafanyakazi wao kuelekea nyumbani mapema, ila wengine wanasema hali ya maisha hairuhusu.
Madriver wangu, by the way, naachilianga customer wakiisha town. Kitu masaa ya saa 2 gari ya mwisho inabebanga saa 2. Najua sasa hii kazi yetu inakuanga ni hali tu ya kujitafutia.
Watu yote wanatokea masaa saa 11 wote, saa magari inajaa kwa barabara. Sasa hiyo jamu, kabla kusukuma hiyo jamu saa 2 inafika.
Mara ingine tunaombana fare hapa hapa, we umeuza nisaidie, ndio kesho nikuje.
Baadhi ya Wakenya wakimrai rais kuangazia swala la wakati wa kafyu, kwani biashara zinazidi kuathirika. Makali ya virusi vya korona yametikisa kila sekta hapa nchini, haswa sekta ya uchukuzi. Huenda pilka pilka jioni na vuta ni kuvute baina ya maafisa wa polisi na raia ikazidi kushuhudiwa iwapo hamna suluhu mwafaka itakayoafikiwa. Saada Hassan, KTN News, kaunti ya Nairobi.
Na msongamano wa magari.